Niaba ya Baba Paroko Padre Santa Ganga na msaidizi wake Padre Simon Swaga pamoja na mapadre wote, baba mapadre, kwa namna pekee wasakwela wetu, mapadre wapya wakiwepo hapa, mapadre tulioko hapa, watawa, baraza la walei.
Nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Ndugu zangu taifa la Mungu, tunaadhimisha sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo Dominika ya 14 mwaka A wa Kanisa. Na sasa niwakaribishe tutafakari pamoja maandiko matakatifu Dominika ya leo, ambayo Dominika hii pamoja na maadhimisho ya kanisa zima maalum kwa Dominika ya 14, sisi wana parokia wa Paulo wa Msalaba tunaungana na kijana wetu, padri wetu mpya Suleiman Sango, wakati anafanya misa yake ya kwanza akiwa kiongozi wa misa hiyo. Tayari tumesikia maandiko matakatifu. Somo letu la kwanza kutoka kitabu cha nabii Zekaria kinatupatia hali halisi ilivyokuwa baada ya taifa la Israeli kutoka utumwa wa Babeli. Kama tunavyofahamu katika historia, taifa la Israeli baada ya uhamisho wa Misri, baadaye waliendelea kutawaliwa na mataifa mbalimbali, mataifa manne mpaka Kristo anapokuja. Baada ya uhamisho wa Misri, baadaye wakatawaliwa na Wapersia, baadaye wakatawaliwa na Wababiloni, Waasiria, na wakati Kristo anazaliwa basi walikuwa chini ya utawala wa dola ya Kirumi. Kati ya hao mataifa ya kigeni yaliyowatawala Waisraeli, uhamisho mkubwa ambao uliacha vilio vingi Yerusalemu ulikuwa ni huu uhamisho wa huko Babeli. Kama mnavyofahamu, ilikuwa ni mwaka 587 mpaka mwaka 537 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kumbe ni miaka 50 ambapo taifa la Israeli lilikuwa chini ya utawala wa Babeli. Tofauti na wengine waliowatawala wakiwa katika nchi yao, basi Wababeli waliwahamisha kutoka Yerusalemu kwenda katika nchi yao wenyewe. Wapo manabii waliozungumza wakati Israeli ikiwa uhamishoni Babeli, na wapo manabii waliozungumza baada ya Israeli kutoka utumwa wa Babeli. Na mmoja kati ya manabii waliozungumza baada ya uhamisho wa Babeli ni nabii Zakaria, kwa sababu uhamisho wa Babeli uliacha miundombinu yote imeharibika Yerusalemu. Ni wakati huo mwaka 557 hekalu la Yerusalemu pia lilivunjwa, likabaki ni magofu, nyumba zao zikaisha, kila kitu kikaharibiwa kwa sababu ya uvamizi uliotokea. Uongozi umefarakana, hakuna mfalme yeyote anayezungumza, hakuna lugha inayoeleweka. Na kutoka uhamisho wa Babeli wengine waliolewa na kuoa mataifa ya kigeni. Kwa hiyo damu iliyorudi kutoka uhamisho wa Babeli ilichangamana, sio Waisraeli kweli kweli walioenda utumwani. Kwa mambo ni mvurugano, kila mtu haelewi ashike lipi, aende wapi. Sasa ndio nabii Zekaria anaongea siku ya leo kama alivyoongea na taifa la Israeli. Furahi e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, yeye ni mwenye haki, amebeba wokovu ndani yake, mnyenyekevu, mpole, amepanda punda, amebeba matumaini, na atawatangazia watu wake amani. Hiyo ndiyo Lugha ya matusi na kadhalika. Watu wameumia, watu wamekata tamaa, watu wanahitaji Zekaria mwingine awaambie mfalme wenu anakuja kuwatawala, anakuja kuwaletea amani, anakuja kutangaza wokovu. Na wakati huo huo Kristo anatoa ahadi, mkija kwangu nami nitawapa pumziko. Hiyo ndiyo furaha tunayoipata kwa Kristo. Pale mizigo yetu inapokuwa mikubwa kiasi kwamba hatuwezi kuibeba, Kristo mwenyewe anatualika mwaliko huo mzuri, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapa pumziko. Na wakati mwingine sisi kanisa Katoliki tuna furaha kubwa. Kuna wakati mwingine kama kikanisa cha pale cha kuabudia, Yesu Kristo anaonekana wazi tena muda wote, masaa yote. Ni kama tungeweza kuandika pale, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, hapo ndipo mtapata pumziko. Unaweza ukaenda pale ukazungumza na Kristo, na hapo ukapata furaha ya moyo na amani, kwa sababu umemkaribia Kristo ambaye ulipokuwa katika fujo za ulimwengu na mahangaiko yake hukuweza kumwona Kristo huyo mwenyewe. Na wakati mwingine tunapokuwa hapa kanisani, basi watu wamekuja kupata amani, watu wamekuja kutafuta faraja, watu wamekuja kupumzika. Na ukiona jirani yako anasinzia, usidhani kwamba amekataa kusikiliza mahubiri ya padre. Hapana, hapa ndipo alipopata pumziko. Wakati mwingine mambo ni mengi huku mitaani, anahangaika kutwa kucha, anapanda havipandiki, anazungumza havizungumziki, anapanga havipangiki, akiwaza jambo haliwezekani. Sasa ni kama yupo katika mvurugano, wiki nzima yupo katika mvurugano, mfarakano, amekata tamaa. Lakini anapokuja hapa basi anajihisi amani fulani, na wakati huo huo ndio muda mwafaka na usingizi unakuja, kwa sababu amepumzika, amekuja kupata pumziko kwa Kristo. Tunaalikwa kumpelekea Kristo hayo yote yanayotusonga ili kusudi aweze kuyajibu, aweze kutupatia amani, aweze kuponya kila kilichoharibika, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haya yote tunazungumza leo Dominika ya 14, lakini tusisahau dhima kubwa ni kwamba tunaye padre wetu mpya, Padre Suleimani Sango, akiadhimisha misa yake ya kwanza akiwa kama kiongozi mkuu wa misa hii. Misa yake ya kwanza ya maadhimisho ilikuwa ni jana, lakini jana aliadhimisha askofu. Leo pia vile vile anaadhimisha yeye akiwa kiongozi mkuu wa misa hii. Padre, tunakupongeza, tunakupongeza sana, tunakupongeza sana kwa kukubali kuwa mzungumzaji wa mambo yanayomhusu Mungu katika ulimwengu wa sasa. Ulimwengu wa sasa wenye fujo nyingi, wenye mkato wa tamaa, wenye watu waliochoka, watu wanaohitaji udugu bila kumjua Mungu, watu wanaotamani kumtenga Mungu kutoka kwenye viumbe vyake. Huo ndio ulimwengu ambao umeuona ukauelewa, lakini bado ukajua kwamba bado Mungu anahitaji kukutumia katika ulimwengu huo uweze kucomment, commentator, mtu ambaye zungumza mambo yanayomhusu Mungu kila siku, kila siku unahitaji kuambia watu amani, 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 kila siku, kila siku. Kwa hiyo sio kazi nyepesi uliochagua, ni kazi nzuri, lakini ni kazi ngumu, kwa sababu katika utume wako wapo watu watakaokujia kama padre, si kwa sababu wanahitaji kuona umaridadi wako na maisha yako ya unyofu, wanahitaji kusikia sauti ya Kristo kutoka kwako ya mamlaka, anayewaalika njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko, ili kusudi wapate pumziko kwako. Watu wana changamoto za madeni, watu wana changamoto za marejesho, watu wana changamoto, ada haipangiki, wiki kesho ni shule, watu wako katika mtafaruku, ajira zimekosekana, mambo yanashindikana. Hao wote wanahitaji wamsikilize padre akiwaambia, msiogope, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nao wapate pumziko, pumziko kwako. Kwa maana Kristo ametuambia nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Nira ya Kristo ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Utatenda hayo padre, si kwa sababu ya ushujaa wa kuzungumza au maridadi wa maneno utakayochagua, bali kwa sababu Kristo yeye mwenyewe atatenda ndani yako. Na tumesema watu watakujia si kwa sababu wanahitaji maisha yako ya unyofu, wanahitaji wasikie sauti ya Kristo inayowaambia njooni kwangu mpate pumziko. Na hivi tunakuomba katika utume wako uwe mtu wa watu, padre anayekuwepo kwa sababu ya watu. Na tangu sasa, tangu jana, sio sasa, tangu jana baada ya askofu kusali.
Kristo aliamini, aliamua kuubadilisha ulimwengu na mtazamo wa maisha yenu, kusudi kuanzia wakati huu saa 5:25 muweze kuzungumza mambo yanayomhusu Mungu katikati ya watu. Saa hiyo iwe ndio saa takatifu kwenu, dakika hiyo iwe ndio dakika inayowakumbusha kubadilika kwenu, kutengwa kwenu. Tunapotenga maana yake tunakupatia jina jipya na mnaitwa wazee. Karibuni kwenye urika wa wazee. Na katika uzee wenu tunatamani mzungumze kama wazee. Tunatamani watu waje kwenu wasikilize yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na saa hiyo hiyo iliyobadilisha ulimwengu ndio iliyompendeza Mwenyezi Mungu tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa nyakati. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipoandika waraka wake wa wachungaji, nitawapeni wachungaji waupendezao moyo wangu, alisema Kristo alipoasisi upadre, hiyo karamu ya mwisho siku ya Alhamisi Kuu, na akaweka Ekaristi Takatifu iwe ndio kazi maalum ya upadre, alituambia kwa sababu hatuwezi tukampata padre bila kuwepo adhimisho la misa takatifu. Yaani masakramenti mengine yanaweza kufanyika bila adhimisho la misa takatifu, lakini sakramenti ya upadre haiwezi ikapatikana au ikatolewa bila kuwepo adhimisho la misa takatifu. Kwa maana hiyo, sisi mapadre tunatokana na sakramenti ya Ekaristi, na wakati huo tunawajibika juu ya sakramenti ya Ekaristi. Kwa maana hiyo, upadre wetu kilele chake, chanzo chake, asili yake, hitimisho lake ni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Nawe padre wetu mpya, tunakuomba katika utume wako jenga urafiki na Ekaristi Takatifu, kwa maana Kristo alipoiweka Ekaristi Takatifu na waadhimishaji wake, Yohane Paulo wa Pili anaendelea anasema, kuanzia wakati huo yeye ambaye ni Mungu, kwa maana Mungu anajua mambo yote, yeye ambaye kwa asili yake ni Mungu, aliwaelewa mapadre wote watakaoadhimisha Ekaristi yake takatifu mpaka mwisho wa nyakati. Kwa maana hiyo, sisi sote tulipadilishwa na wewe ukiwemo, siku hiyo ya Alhamisi Kuu tuliwekwa rasmi kuadhimisha Ekaristi Takatifu mpaka Kristo atakapokuja tena, mpaka mwisho wa nyakati. Kwa maana hiyo, tunakupongeza kwamba hilo Kristo alilolianzisha siku ya Alhamisi Kuu jana limehitimishwa katika macho yetu na tukafurahi na kupongeza. Kuanzia sasa Kristo anakuwa ndani mwako nawe unakuwa ndani ya Kristo. Wakristo wote watakaofika kwako kusikiliza habari ya Kristo wanatamani uwaambie maneno hayo ambayo Kristo aliweka ndani mwako tangu wakati huo wa kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu siku ya Alhamisi Kuu. Tunaamini kwamba upadre si kwa ajili yako, upadre ni kwa ajili yetu sisi, kwa maana ya kwamba hakuna utakalolitenda la upadre litakalokuhusu wewe. Kama ni kubariki utabariki wengine, kama ni kuadhimisha ndoa ni za wengine, kama ni maungamo utaadhimisha wengine na kadhalika. Hakuna kitu utakachotenda kwa ajili yako wewe mwenyewe kuhusu upadre ambao Kristo amekukabidhi. Kwa maana ya njia ya Kristo na nira yake Kristo ni nyepesi na nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, basi yeye mwenyewe ndiye anayekusaidia, ndiye anayekuongoza, ndiye anayekuita, ndiye.
Tunafuata mwaliko wa kujaliwa raha karibu nawe. Tunakuomba usiturudishe bila kutupa nafasi ya kuonja huruma na upendo wako. Ee Bwana. Tujalie upole na unyenyekevu wa moyo katika maisha yetu ya kila siku. Ee Bwana. Wewe peke yako umetumwa na Baba ili utueleze mafumbo ya kimungu. Utufungue mioyo yetu kupokea habari za Baba yako na kuzifurahia. Ee Bwana. Utufundishe kutang'amua kwamba lengo la amri zako ni kufanikisha maisha yetu ya hapa duniani na kututayarisha kwa uzima wa huko mbinguni. Ee Bwana. Utujalie kuishi dini yetu kwa vitendo, tukiwapenda, kuwasaidia, kuwatumikia na kuwahudumia wenzetu. Ee Bwana.
Ee Baba wa huruma, mwana wako alipokea Injili yaliyokutoka kwako, uyapokee maombi yetu ili yatuwezeshe kufuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala nawe milele na milele.
Tazama